Iliyoandikwa na mkono wa Mungu. Na sijui umeingiaje kwenye hadithi yangu. Na sitamani uondoke, natamani ubaki ndani yake mpaka pale Mungu atakapoandika ukurasa wangu wa mwisho.
Okay.
Tafadhali.
Ah, naona umejifunza mengi.
Hapana Goza, sio mimi. Goza ni moyo. Goza, tambua kuwa mapenzi ni hisia pekee yenye nguvu ambayo huleta uhusiano wa karibu pale panapokuwa na dalili ya upendo. Goza, wewe ndio mwanaume ulioteka moyo wangu, lakini kila siku nakukosa Goza, ila jua kwamba kila saa, kila dakika, kila muda nakuwaza wewe, nahisi uwepo wako kila sekunde. Goza, siwezi kuzificha hisia zangu kwa mwanaume pekee aliyeshikilia taa ileta nuru katika maisha yangu. Goza, nakupenda, rudi kwangu na uwe tegemezi langu la milele.
Sada, Sada, naomba usikilize. Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe tena katika maisha yangu, kwa sababu mwenzio tayari na mke, nampenda sana mke wangu kipenzi. Sawa, na muda wowote mwenzio nitaitwa baba.
Nalijua hilo Goza, ila kumbuka katika dunia hii upendo haupangiwi na wala upendo hautokei kwa sababu fulani, lakini upendo wa ukweli unapotokea unakuwa ni kila kitu katika maisha yako, ni kila sababu yako.